Mpenja TV. Hapa ni makao makuu ya klabu ya soka ya Simba Msimbazi. Ukisikia wekundu wa Msimbazi wanatokea hapa, wako nje na bendera zao na makombe yao, mashabiki wako hapa, na ukiangalia idadi ya watu ni kubwa kweli kweli. Wako mashabiki mbalimbali wa klabu ya soka ya Yanga, mashabiki wa klabu ya soka ya Simba wanaosubiri msafara wa klabu ya Yanga ambao unatoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere ambako miamba hiyo wametua wakitokea Mbeya. Unaweza ukaona wananchi upande huu wako wa kutosha zaidi, ambako ndio upande ambao wameamua kuonesha lile vibe lao. Tazama namna ambavyo wana vibe na kushangilia kwa nguvu kubwa. Hiyo ni furaha ya ubingwa, hiyo ni furaha ya kuweza kuchukua kombe ama lile taji, na wameshakabidhiwa na linapitishwa kuelekea Jangwani na gari ile maalum mahususi kabisa kwa ajili ya kuweza kufanya shughuli hii. Unaweza ukaona usalama umeimarishwa kwa kiwango cha juu kabisa, wako askari wa jeshi la polisi ambao wanaweka utaratibu na kuwa mzuri kwa kiwango cha juu kabisa. Mashabiki wa Simba wenyewe wameona hata isiwe kinyonge, wamejitokeza, wenye bendera zao wanazipeperusha, wale wenye makombe yao yale na wenyewe wameyanyanyua, wako katika jengo la klabu yao, klabu ya Simba. Hawa ni watani wa jadi Yanga ambao ndio mabingwa mara nyingi zaidi, mabingwa mara 28 na mabingwa kwa msimu huu, wanapita hapa na kombe kuelekea Jangwani, na mashabiki wa Simba wamejitokeza na wao wanapeperusha bendera zao. Unaweza ukajiuliza, tazama msafara huo juu ya kile ambacho kinaendelea hapo. Mashabiki wakiwa wamesogea karibu kabisa na gari lile maalum mahususi kwa ajili ya kushangilia ubingwa. Mashabiki wengi kweli kweli wamejitokeza hapa, idadi kubwa ya mashabiki wamejitokeza, wanashangilia na wachezaji wa Yanga wanashangilia pamoja na Ele Bugatti pia yuko nyuma. Hakika vibe ni kubwa sana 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 sana, si mchezo, si mchezo, ni vibe kubwa la
Oya wewe, mwambie wa majani ashuke hayo.
Oe, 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 oe. Na msafara wa kikosi cha Young Africans sasa unapita Msimbazi Kariakoo, makao makuu ya klabu ya Simba, na shuhudia katika gari mahsusi ama maalum kabisa kwa ajili ya kuweza kutoa hiyo burudani ama kwa ajili ya hizo sherehe za ubingwa, na hivyo ndivyo ambavyo unaweza kushuhudia juu ya kile ambacho kinaendelea hapa. Ni vibe kubwa, ni sherehe kubwa sana sana sana.
Oya, sogea mbele, sogea mbele. Tupate vibe la wana Simba.
Usogee, hakuna eneo ambalo litakuwa na usalama kama hapa. Shuhudia juu ya kile ambacho kinajitokeza hapa, na vibe ni kubwa. Gari ya mabingwa mara 28 ya Young Africans inatembea taratibu taratibu kabisa, yani inatembea taratibu
Kwa hiyo hapa tunapanda hapo.
taratibu mno. Wachezaji wa Yanga, viongozi, angalizia hapa sasa, shoti uioni, shoti inakuwaje? Wachezaji wa mabingwa wa nchi, mabingwa mara 28 Young Africans wakiwa katika gari maalum. Tazama namna ambavyo wanashangilia na wanapita makao makuu ya klabu ya Yanga na kombe limeshushwa. Haji Manara Bugatti ndio ambaye ameshuka nalo na anatembea nalo taratibu. Haji Sunday Manara Bugatti ameshuka na kombe, anapita nalo Msimbazi, mahala ambapo amehudumu kwa miaka mingi, amekuwa mwana Simba kwa miaka mingi, lakini sasa anahudumu upande wa Young Africans na yeye ndiye ambaye ameshuka na mwari huyo. Tazama Jezi Tukapele Morocco naye amenyanyua ngao ile, na wananchi wameitika, wanasema merci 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 mingi. Unaweza ukaona yuko pale.
Na Juma Shaban Sodaya Bemba. Ni vibe la kiwango cha juu sana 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 ambalo linaonekana hapa maeneo ya Msimbazi, Kariakoo, Dar es Salaam, makao makuu ya Simba. Haji Sande Manara Bugati, mwananchi ambaye anaonekana kuwa kwenye kilele cha furaha. Tazama Fiston Kalala Mayele anawanyanyua wananchi, anasema wananchi haya twende. Mayele anaenda papa. Tazama hiyo, wananchi wanatetema na Mayele. Fiston Kalala Mayele anasema anachinja chinja, na wananchi wanaitika katika level ya juu kabisa. Fiston Kalala Mayele Predator, nyota ambaye ushangiliaji wake umeshika, na kuna mashabiki wanasema bora hata kama wasiposhinda wamuone walau Mayele ametetema, na ametetema hapa leo Msimbazi. Mayele atetema Msimbazi, Mayele atetema mbele ya makao makuu ya Simba. Kichwa cha habari kinasema ndugu waandishi. Sasa msafara unaendelea, wana Yanga wanaambiwa waendelee kusogea kwenda mbele ili walau isije mushkeli ikatokea. Hichi ndicho ambacho kinajitokeza hapa Young Africans wananchi. Tazama Fiston Mayele anacheza na vibe kubwa sana. Focus kwa Mayele, focus kwa Mayele, focus kwa Mayele. Fiston Kalala Mayele akiwa yuko kwenye vibe la kiwango cha juu sana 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 sana. Vibe lake pita huko pembeni, pita pembeni. Tazama Fiston Mayele, Fiston Kalala Mayele na wachezaji wa Young Africans. Unaweza ukawaona hapo namna ambavyo vibe lao, geuka geuka geuka, namna ambavyo vibe lao si mchezo na purukushani kubwa sana ambayo inajitokeza hapa. Tunahakikisha unapata kile ambacho Dar es Salaam. Tazama vibe linaendelea ni kubwa, idadi kubwa kabisa ya mashabiki wamejitokeza kuhakikisha wanasherehekea ubingwa, na hicho ndicho ambacho kinajitokeza. Tazama umati wa wananchi wengi kweli kweli wakiwa wanapita hapa maeneo ya Msimbazi. Uelekeo wao ni Jangwani alipo makao makuu ya klabu ya Yanga, na wengi wanaonekana wakiwa wako katika kilele cha furaha. Furaha yao ni ya kiwango cha juu sana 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 sana, na hiki ndicho ambacho kinajitokeza hapa, na unaweza ukashuhudia hapo. Ni vibe la kiwango cha juu, wananchi wakipita wakisherekea na kufurahia. Vibe ni kubwa.
Sasa nikwambie ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibateni.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.